Na sababu ya kuchelewa mmeambiwa ni nini?
Hapa tunavuka zamu kwa zamu, Kutoka kontena tunakuja tenki.
Ah, zamu kwa zamu, okay.
Jana tumevuka tenki saa 4 au saa 6 hivi mpaka saa hizi bado.
Ndio kazi ya kwanza kupita matenki. Haya, asante sana. Basi ndio tunafanyia kazi.
Tunashukuru sana.
Asante.
Tunachoka sana.
Okay, unaitwa nani?
Jacob Sibeli.
Jacob. Asante Jacob.
Ya mwezi uliopita.
Leo ni tarehe 12.
Ndio.
Una karibu siku 20 hapa.
Ndio, siku kama 17.
Zinataka kufika 20 maana yake.
Ndio.
Pole sana.
Asante.
Ni hiyo zamu ama ni nini?
Kingine inakuwa ni dokumenti, lakini kuna muda asilimia kubwa inakuwa ni zamu.
Kwa safari hii hizo siku 17 ni kwa sababu ya nini?
Kwa safari hii ni zamu.
Zamu ndio iliyokufanya ukae hapa siku 17.
Ni zamu. Ndio.
Pole sana.
Asante.
Tupo katika kutafuta suluhu ya jambo hilo. Tumetumwa na Mheshimiwa Rais, sisi wasaidizi wake Dr. Samia, kutoka ofisini kuja site kama hivyo. Umetoa maoni yako kwa uhuru, umetoa maoni yako kwa wazi, ndio kitu tunapenda. Umenifahamu? Una nyongeza ya kusema?
Maoni yangu, TRA ya huku Tanzania na wa Zambia wajaribu kukaa waongee ili tatizo liishe, kwa sababu kama TRA ya Zambia wanafunga saa 12, saa 12 na saa 3 usiku, unakuta kama funga saa 3 usiku foleni bado kubwa kule, tunabaki huko huko tunalala.
Yes. Ndio, ndio, ndio,
Kama mimi foleni nimeingia jana tangia saa 4, ndio leo hii nafika hapa bado sijavuka.
ndio, ndio,
Kwa hiyo unaweza kukuta huko na wana moyo wa kukesha, lakini Zambia wanawahi kufunga. Sasa wao wakae chini, wa Zambia na wa huku waongee, ili hata tunachoka, kwa sababu unakuta unapewa mileage yenyewe unapewa na mabosi yenyewe ndogo, inaishia hapa hapa Tunduma kwa sababu ya chakula.
ndio.
Ukianza kwenda kuna bosi muelewa atakugea, wengine sio waelewa, wanakuambia nenda hadi urudi. Kwa hiyo unajikuta tunateseka na hapa wenyewe ndio kwanza safari inaanza, naenda boda ya Zimbabwe. Leo kufika.
Ni muda mrefu.
Tangia tarehe 24 nilipopewa hiyo hela mpaka leo ndio hiyo hiyo.
Kwa unajikuta hela yako yote unamalizia hapa hapa.
Namalizia hapa hapa.
Okay.
Tunachoka.
Okay.
Nataka niseme umefanya kazi nzuri na wamekubali kwamba mfumo mliokubaliana katika jeshi la polisi mnashirikiana na TANROADS ni mfumo mzuri katika kutatua changamoto na kero inayowapata watumiaji wa barabara wa eneo hili. Mengine nimeyachukua ndugu zanguni na kwenda nayo kuyatafutia suluhu ya haraka yale ambayo nina uwezo nayo yanayohusu barabara, na yale ambayo yanakwenda katika mamlaka zingine, aminini ya kwamba nitayafikisha. Kwa mfano haya yanayohusikana hapa, hayo ni watu wa fedha, tafikisha. Na hata mzee Mheshimiwa Waziri Mkuu atakapokuwa anakuja, basi awe tayari anayo hiyo taarifa na maelekezo. Lakini nitazungumza pia na kamishna wa TRA na nitamuomba ikiwezekana aje yeye kabla hata boss.